Fanya biashara aje mara moja, nimalizie tu hapo. Njoo mbele tu haraka kidogo. Fanya biashara tu aje mbele kidogo, samahani vyombo. Haraka kidogo. Haraka kidogo. Nyanyua mikono yako juu. Mfanya biashara tu asogee. Na wewe kama uko, nyanyua mikono uliokaa, kwa sababu utapokea kile ambacho unachohitaji. Wakati natamka, unamwambia Mungu, naomba unijibu haja ya moyo wangu. Bwana asifiwe. Nyanyua mikono yako juu, wewe mfanya biashara hapo uliko. Sema, Bwana Yesu, nimesogea mbele ya madhabahu kama ishara ya kupokea sehemu ya maisha yangu kama mfanya biashara. Popote pale walipokamata nafsi yangu, nafsi inaachiliwa kwa damu ya Yesu. Nyota yangu inaenda kuachiliwa kwa damu ya Yesu. Maana Biblia inasema Mathayo 16:19, nami nitakupa, nami ninapokea funguo za mamlaka ya ufalme wa mbinguni. Lolote litakalofungwa duniani, litakalofunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Kwa jina la Yesu. Kila adui, tamka kwa sauti, kila adui anayefuatilia biashara yangu, kazi ya mikono yangu, kilimo changu, kwa damu ya mwana kondoo, hiyo roho naenda kuifunga na kuitoesha kwa damu ya Yesu. Ananisababisha nalia machozi pasipo mimi kupenda, kwa jina la Yesu. Biashara njoo, popote ulipofichwa, naita nyota yangu, naenda kufungua nyota yangu ya biashara kwa damu ya Yesu. Naenda kufungua nyota yangu kwa ajili ya kulima mwaka huu kwa jina la Yesu. Naenda kufungua nyota ya fedha kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono hivi, inyanyue juu hivi. Nyanyua juu kabisa, alafu angalia juu. Wewe nyanyua tu. Nyanyua tu mikono, funga macho yako hapo uliko. Sawa, unasema unaita nyota yako, lakini kwa mfano mimi naitwa Furaha. Naita nyota ya furaha, njoo. Njoo, alafu mchungaji kiongozi atakuwa naomba ili ile nyota ikae sawa sana. Mimi nitapita kwa dakika moja kuweka mikono ili uweze kukaa sawa. Ni saa 7 na dakika 1. Kwa hiyo nikihesabu mpaka 3 unaita tu hivi nyota, labda kwa mfano ni furaha, unasema nyota ya furaha naita njoo ndani yangu, njoo ndani ya mikono yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya nyumba yangu, mpaka kule nyuma, kwa ajili ya kazi unayoifanya. Bwana asifiwe. Hata kama ni mama wa nyumbani, wewe ita tu kwa ajili ya mume wako, simama kwa ajili ya mume, simama kwa ajili ya ndugu ambaye unayemtegemea. Mungu atakuwezesha. Tuko sawa? 1, 2, 3, ita hiyo nyota.